Siku ya tarehe 13 kulikuwa kuna story nyingi sana Jumamosi hiyo kwamba Tanasha amejifungua sijui nini, na hiyo by the way ilikuwa hata kabla, hata siku moja nyuma, unaona eh?
Yeah.
Na baadhi ya hizi ni page za udaku za Instagram zikawa zimeweka mpaka na picha kwamba amejifungua mtoto huyu, kwa sababu tunajua tayari ni mtoto wa kiume.
Yeah. Mm.
Yeah.
Alafu yeye Tanasha akatumia Insta stories kukanusha kusema kwamba this is not my child, japo hakusema kama amejifungua.
Yeah.
Sasa weekend hii amepost picha kadhaa akiwa pamoja na Diamond, kuna sehemu kama wanacheza hivi ile style ya Yope remix ni nini, na tumbo bado linaonekana lipo, so bado hajajifungua.
Yope. Yeah. Ipo.
Sasa hizi story naona kama watu wana hamu sana Tanasha ajifungue, ndio mpaka zimezushwa hizo story.
Mi nilijiuliza kwamba ni nani ambaye alikuwa ni source ya habari.
No, Tanasha aliposti kama vinguonguo vya mtoto hivi kwenye akaunti yake Instagram.
Yeah.
Watu walivyoona vile wakajua okay.
Afu tumbo sikuliona au kwa sababu alikuwa amevaa dera.
Unajua vinguo sio shida.
Maybe.
Mtu anasema Tanasha amejifungua tena Aga Khan.
Akasema mpaka na hospitali.
Sasa
Hospitali kaitaja mpaka jina. Umeona? Sasa nikajiuliza huyu alikuwepo?
watu hawashindi kutengeneza story.
Au ni muuguzi wa siku?
Alafu kitu kingine watu wanajua wameshatengeneza kwamba okay, kwa klasi ya Tanasha lazima ataenda kujifungulia hospitali fulani ambayo kidogo ina hadhi. So obviously Aga Khan, unajua bwana, uwezo kama ni Bongo basi itakuwa Aga Khan.
Aga Khan.
Umeona? Kwa hivyo baada ya kuona zile nguo, kwa sababu jana yake zimepostiwa zile, usiku huo huo zikaanza kutrend habari za kwamba Tanasha akajifungua. Umeona? Sasa nikawa najiuliza inawezekana issue ni kweli, lakini bado nikawa na mashaka inawezekana isiwe kweli vile vile. Nikapita mpaka kwenye page ya manager yake Tanasha. Tanasha manager yake Mkenya mwanamke ule waga na kama chochote Tanasha kimetokea lazima ataweka update.
Okay.
Sikuona hilo. Nikajua pengine inawezekana tu ni issue za napita kwenye page zote, labda hata Madangote, kwa sababu watu ambao wako karibu sana hajaweka chochote. Nikapita mpaka kwa mumeo Madangote. Mumeo Madangote waga ni mtu ambaye yani yuko hivyo, waga vitu vya hajui kutunza siri, lazima tu chochote ataweka dalili kuonesha pengine unajua zile.
Congrats. Kwa sababu ni habari njema.
Yes. Nikaona naye pakavu. Nikajua pengine issue inawezekana haijawa kweli.
Sasa kuna mtu kachukua
Boko hilo.
Yeah.
kaposti picha ya mtoto afu kamzungushia dora ile cycle nyekundu ile kwenye sura yani. Sasa najiuliza hiyo picha ya mtoto nani kaipiga?
Mm.
Yaani mtu aliingia akampiga picha mtoto alafu akampost mtandaoni kwamba huyu ndio mtoto wa
Sasa amepata tu random picture.
Yeah.
Tanasha.
Kama watu waliweza kutengeneza page ya mtoto wa Harmonize na watu tukadhani ni kweli, na unaona mbona kama anafanana na Harmonize, kumbe
Harmonize, yeah.
Ila watu bwana ukipitia
hamna kitu.
Unajua tatizo la peji za udaku, wanapenda kuwa wa kwanza kutoa habari.
Yeah.
Yaani mtu anataka ile onekane kwamba hii
Yeah.
hii ndio source ya imeanzia kwake.
ni exclusive, mimi ndio source ya habari. Kwa hiyo unakuta akiona dalili ya kitu atatengeneza mazingira tu kuaminisha ile habari kwamba ni ya kweli, which is not true.
Yeah.
Sema kwa picha hii ni wazi kabisa Tanasha akijifungua itakuwa habari kubwa sana, kwa sababu unaona kabisa kwa jinsi gani watu wana shauku ya kumuona huyu mtoto, wana hamu ya kusikia Tanasha amejifungua.
Yeah, sana sana.
So siku ikifika amejifungua itakuwa story kubwa sana hapa mjini.
Na of course itakuwa story kubwa kwa kipindi kirefu, mpaka kwenye 40 anatolewa mtoto yule.
Yeah.
Sijui hiyo party
Yeah.
Bwana, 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 bwana.
kama baby shower tu ilikuwa vile, 40 itakuwaje?
No, sana. Itakuwa kubwa.
Na Diamond anaonesha jinsi anavyompenda bidada.
Na inaonekana Diamond sasa hivi karudi, maana yupo, si ndio?
Itakuwaje hiyo 40? Yeah, yupo. Si ndio mpaka yeye amechukua mchongo.
Kwa ajili ya hivyo. Alafu jana inawezekana jana nakumbuka kwenye wakati kwenye tunazindua album ya Jux, Jux kasema kwamba Diamond ameshindwa kufika kwa sababu ya sababu za kifamilia.
Matatizo ya familia. Familia.
So siku tunaongea hapa kumbe
No, kuna kivideo amekipost Tanasha nadhani usiku wa jana.
Sema unajua nini?
usiku wa jana
Nadhani bado hajajifungua.
Sema ila
basi inawezekana yupo katika dakika za
Lakini so
yupo
mwisho.
soon,
njiani.
Yeah.
very soon.
Yeah, yupo
Yeah.
Lakini wenyewe mnahisi ni mtu wa ku break the news immediately baada ya kujifungua, kwa sababu nakumbuka nani, Diana
njiani.
Yeah.
mke wa Bahati, nadhani ndani ya muda mfupi sana, ilikuwa ni Bahati mwenyewe, ndani ya muda mfupi sana baada ya kujifungua kitu tayari.
Mm-hmm. Saa 7 mchana yeah.
Yeah.
Wakapost, yeah.
So nadhani Diamond na Tanasha ni watu wa aina hiyo, kwamba immediately baada ya kupata hizo news tayari anaenda hewani.
Cha kwanza Diamond ashagundua kwamba watu mna hamu ya kujua kwamba Tanasha akajifungua.
So obvious hawezi sema haraka.
Hawezi kufanya hivyo haraka. Kwa hivyo Tutegemee surprise yoyote ile.
Yeah.
Yeah.
Unashangaa mtu kaja kutolewa, ikapita kitambo kirefu, alafu sasa kumbe washarekodi video kibao za Tanasha mjamzito, zikaendelea tu kupostiwa.
Ana
Kumbe Tanasha kajifungua, maskini ya Mungu.
Yeah, tayari kweli.
Possible kwa Diamond mimi sishangai, najua anaweza kafanya hivyo tu kwa sababu washagundua pengine watu mna hamu ile tu kuona kwamba kila siku watu mnahesabu siku atakajifungua leo ama kesho, unajua vitu kama hivyo.
Wewe unahisi hivyo? Yeah, inawezekana.
Kwa anaweza katengeneza mazingira ya kuaminisha kwamba Tanasha hajajifungua.
Sema kwa point ya Chris hapa kwamba pengine inawezekana labda sasa hivi mambo tayari, isipokuwa zipo picha nyingi, video nyingi za Tanasha akiwa
Zilirekodiwa dakika za
Yeah,
mjamzito
mwisho.
uwezekano huo upo
kwa sababu
Yeah.
mkubwa mkubwa sana.
nadhani watu walikuwa wanahesabu siku toka kipindi kile, watu walikuwa wanahesabu yani.
Mwaka muda umeenda.
Yeah.
Tangu aseme mbaki miezi miwili
Ni muda sana. Yeah, watu
Ishaisha.
mpaka leo.
wamehesabu. So usikute kweli mtoto yupo, sema tu sasa wanaweka mazingira mazuri ya kumuonyesha. Umeona? Kwa hiyo wanafahamu kabisa watu wengi wana hamu ya kumuona mtoto, wanampa muda. Na itakuwa ni story kubwa sana yani, kwa sababu unajua yeye mwenyewe ameshaelewa. Na jana kama unavyosema, Jux alisema Diamond hajafika hapa, labda kuna issue ya kifamilia ambayo ipo.
Familia.
So usikute labda ni mambo hayo, mtoto nini,
Imagine, yani tu ipata picha kwamba Diamond siku kaja akapost picha na dogo tayari kashakuwa labda kakubwa kubwa kidogo.
kakubwa kubwa kidogo yani, kana miezi miwili.
Labda kamefikisha 40 zile.
Hawezi vuta hivyo. Diamond ninavyomjua hawezi vuta hivyo I say. Lazima of course anaweza akavuta labda wiki,
Yeah.
Yeah.
Au wiki mbili.
lakini hawezi akisema avute 40 hajashare chochote. That will be fast.
We never know.
Sema usikute kweli kuna mtoto. Maana unajua,
Ita surprise wengi.
Nyinyi mnahisi kwamba tunachezeshwa?
Of course, mimi kabisa naamini kitu kama hicho.
kwa sababu unajua mimi najiuliza watu hawezi wakaposti amejifungua. Si unajua bwana, mtandaoni huko watu bwana waga, kama wakiongea kitu kiangalia mara mbili mbili. Yaani kuna uwezekano mkubwa ikawa ni kweli, kwa sababu unajua ukiangalia mazingira jinsi yalivyo tu, ukiangalia muda hivyo, kuna uwezekano mkubwa sana pengine tayari amejifungua. Sema tu wanahisi kwamba si wakati sahihi wa kumtambulisha, labda kwa leo, kesho, labda baada ya wiki mbili au wiki tatu.
Ila kama kweli kajifungua na hii plan wanaoendelea nayo wanavyoifanya, mimi naipenda hii zaidi kwa sababu iko kistar.
Yeah.
Yeah, kweli.
Unaona eh?
Yeah.
Kwa sababu yani sio tu ile umejifungua leo kesho tayari sio nini nini. Yani kuna hamu fulani anatengeneza attention, anakuja inawekwa post hiyo, kwa sababu kwanza haiwezi kuwa post yani maneno
Yeah.
Aposti mkono tu.
mafupi.
Yeah.
Eh?
Kiganja cha mtoto kwanza anapostiwa au kijimguu. Alafu
Sidhani kama itakuwa itawekwa sura haraka. Lazima kuna ka process kataendaenda. So nyinyi mnadhani atakuwa sha deliver huyu?
Mimi nina uhakika kwa ninavyojua maisha ambayo Diamond amekuwa akiyachezesha huko social media.
Yeah.
I'm sure Tanasha anaweza akajifungua hivi karibuni, ila tu ameamua kukausha kimya. Na ndio maana hata hizo video, mimi nimeona ile video ya Yope leo akiwa anacheza sijui kwenye garden pale nini, nikasema inawezekana kwa sababu Yope haina muda mrefu toka tangia imetoka hii remix. Zilirekodiwa video, yani kutengeneza zingine zipostiwe, zipo tu zimekaa huku.
Yeah, nyingi. Yeah, hivyo.
Labda hii utapost siku fulani.
Hifadhi tu.
Mkiangalia najua mbona bado mjamzito. Alafu tena hii vitu nyimbo ya juzi tu hii, bado hii
Yeah. Very, very, very possible.
Kwa sababu ni muda
video
Sababu guys, ile video ya Dera ile nilikuwa sina kagua sioni tumbo.
mrefu sana.
kuna ile ya video ya Dera, si ndio?
Yule ambaye anakagua kagua nguo zake pale za mtoto anapanga ni nini.
Yes. Imagine.
Nikawa namuona kama vile kama kashashusha mzigo.
Imagine. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa, na huku Instagram watu wanasemaga hizi ni page za udaku, lakini 80% ya matukio ambayo waga kama yanayozushwa huku waga yanakuwa ni ya kweli.
Kweli, yani hapa. Ya kweli kabisa.
Baadaye inakuja kutokana na kabisa ni kweli.
Ya, kwa sababu kwa mastaa kama hawa inawezekana labda nesi mmoja katika ile
Yeah. Yeah.
Hivyo kabisa.
hospitali anamwambia mtu, yule mtu anamwambia huyu, mpaka inamfikia mtu mwingine.
Yeah.
Kabisa, yani habari ilianzia hapo.
Yeah.
Yeah.
Bila shaka wale wauguzi wale wa siku wale ambao pengine walimhudumia au pia walikuwa tu wakipita pita kwenye mazingira kama hayo waliona.
Yeah.
So sikute wao ndio kwa chanzo cha habari. Bwana amejifungua, bwana mke wa Mondi bwana amejifungua hivyo pole pole,
Mimi naamini tu wanataka pengine watengeneze mazingira siku anakuja kumtambulisha iwe ina make sense zaidi kuliko kukurupuka kwanza kumpost post sasa hivi.
kwa sababu
Of course ni kitu kizuri kwanza.
Yeah.
Unajua ku create attention na nini.
muda mrefu umepita mpaka leo, muda mrefu sana unajua.
Yes. Miezi miwili shaisha ujue.
Yeah, muda mrefu sana.
Tangia 707.
Au tuseme maana wanasema ukichelewa kujifungua wamekufunga eti. Kwamba kafungwa huyo bwana.
Uswahilini ipo watu wanaenda mpaka 10.
Maana tarehe 7 mwezi.
Alafu inakuwa hatari zaidi.
Inakuwa issue kweli yani.
Hivi karibuni tu rafiki yangu rafiki yake kaka yangu amefiwa na mke wake na mwanae.
Yeah.
Yeah, siku ziliendaenda sana.
Siku zinaenda, muda umefika kino jifungui.
Yeah, ikatokea yuko msiba mkubwa sana.
Watu wamekufunga.
Yeah, so Yeye kwa kweli muda umeenda.
Kwa sababu ni tarehe 7 mwezi wa 7 ndo pale wakasema kwamba ujauzito una miezi 7, si ndio?
Yeah. Hii 707 sio?
707.
Leo ni tarehe 14.
14 mwezi wa 9. So tuna miezi miwili na wiki moja zaidi.
Kweli.
Imagine. Kwa hivyo sio kawaida hiyo.
Siku zimeenda.
Kabisa.
Guys, hebu jaribu kujenga picha ya 40 itakuwaje?
Heavy wanasema. Itakuwa heavy.
Kama ilikuwa tu ile baby shower imekuwa na ukubwa kiasi kile, 40 nadhani itakuwa ni moja kati ya tukio kubwa sana.
Yeah.
Na naamini Bwana Mondi itakuwa amelipania sana. Yaani kulifanya liwe la aina yake. Umeona?
Kwa sababu sio tu Diamond, Tanasha amekuwa na idea fulani hivi za sio za Kiswahili. Unajua kukaa kaa uzunguni na nini na hata
Za mbele.
Mnyamwezi.
unyamwezi mwingi, kuna idea fulani hivi za Kinyamwezi anazo.
Yule.
Angalia baby shower ilivyofanyika, yani kuna namna fulani tofauti hata activities ambazo zilikuwa zinaendelea pale, na Issa alihusika asilimia kubwa sana katika kuzipangilia. Umeona? Kwa hivyo inawezekana tu bwana kamwambia Diamond yeye, na tukishajifungua tufanye kitu fulani ambacho pengine kumtambulisha mwanawetu tufanye hivi na hivi. Kwa hivyo tegemea chochote kile. Mambo tumeona kina Kim Kardashian sijui kina nani, of course walisema wako hawafichi sana.
Yeah.
Kwa hiyo utakuta akijifungua bwana akajifungua, ila kutambulishwa labda kuonekana nini ndio inakuwa ni issue nyingine. Kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa Tanasha kaamua kutengeneza mazingira ya kwamba na wameshauriana na Diamond pengine katika kumtambulisha mwanayetu tuwe hivi na hivi, na ukizingatia kwamba huyu ni mtoto wa kwanza wa Tanasha, yani kuna uspecial fulani lazima uandaliwe katika kufanya issue hiyo kubwa. And I'm sure kwa ukubwa wa Diamond, ukubwa wa Wasafi wenyewe, kwa sababu wale wenyewe familia nzima wamejitengenezea umaarufu.
Unaona?
Kwa hivyo unajikuta familia yote nzima ni maarufu. Hii issue itakuja kuwa kubwa sana kwenye hiyo 40 kama ninavyosema.
Sasa huyu mtoto atakuwa na jina kubwa sana.
Unahisi atafunguliwa page immediately?
Yaani huyu kabisa. Unajua kipindi amezaliwa Tiffah alikuwa maarufu sana mtandaoni. Yaani watu wengi sana wa kwanza.
Kwa sababu kwanza alikuwa mtoto wa kwanza.
Yeah.
Sasa huyu wa mwisho, sijui kama ni wa mwisho, lakini huyu yani huyu sasa hivi ambaye ndio mdogo kuliko wote, anaweza kaja kuwa na jina kubwa star kuliko wenzake.
Hawezi kuwa wa mwisho.
Kwa jinsi ambavyo naona.
Yeah.
Unajua zile
Kwa sababu nyingi, kwa
nyingi
Yeah.
sababu atakuwa na muda mzuri pia, kwa sababu bado ni couples.
Yeah.
Yuko naye mtoto, yuko anamlea na wako pamoja, tofauti kidogo na ilivyokuwa kwa Zari, kwa sababu Zari mara nyingi yuko South Africa,
Yeah.
Yeah.
inabidi aende baada ya miezi 3, 6 ngapi.
Yeah.
Kuna namna ile bond kati ya baba na mtoto inakuwa inapungua kidogo. Lakini as long as Tanasha ametengeneza desturi ya kuwa anakuja hapa Tanzania kwa mpenzi wake kila
Kabisa. Yeah.
Yeah.
weekend, sasa hivi ni kama amehamia huku kabisa, bond itakuwa kubwa.
Alafu unajua tena Kenya na Tanzania sipua na mdomo tu hapo.
Yeah, kabisa. Yeah, karibu tu hapo.
Yeah.
Yeah. Masaa machache tu uko Bongo hapo.
Au sio?
Kwa hivyo Mbona kama unakazia sana hivi?
Hapo tu. Kenya.
Ndugu zangu hao wanajuana wenyewe. So guys, kila laheri vyovyote, kama kweli amejifungua ama bado hajajifungua, tunawatakia heri na afya njema kwa mama pamoja na mtoto.
Yeah.
Au sio? Tunasubiri sura ya mtoto, jina la mtoto pia. Hivyo ni vitu ambavyo ndio maana watu wana hamu sana. Au sio? Wewe mwana SNS unadhani vipi hizi theory za Chris pamoja na Esco kwamba huenda hizi picha ambazo tunawekewa sasa hivi ni za zamani na tayari ashajifungua? Wengi wanaamini hivyo na kina Chris anasema hivyo. Wewe una mtazamo gani? Nadhani pia ni hivyo ama bado haijatokea? Tupia comment yako na asante sana kwa kuwa nasi katika hizi recaps kadhaa tulizokuwa nazo. Hadi next time, Frederick Bundala Skywalker, Esco Donald pamoja na Chris Favors. Hadi next time, kwa heri.